Tunataka viongozi wa dini wawili waje, upande wa Waislamu na upande wa Kristo, ili mambo yetu yaende salama, lazima tumshirikishe Mungu. Na nafikiri upande wa Islamu yuko hapa, hata yeye mwenyewe mwenyekiti, na wewe upande wa Kristo, wewe mchungaji. Haya, anza na wewe.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalama sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Tumekutana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu, Baba wa viumbe vyote, muumba wa mbingu na ardhi. Umetukusanyisha hapa leo sisi kama waja wako, hatuna ujanja mbele yako, tunahitaji mawazo yako tuongoze kama ulivyotuongoza kutoka nyumbani mpaka kufika hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndiyo uliyeweka madaraka kwa viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya utawala ya chini, familia, mpaka ngazi ya juu, serikali kuu. Kwa hiyo tunakuomba sisi kama waja wako katika kitengo cha elimu leo, wazazi na walimu pamoja na walezi, tumekutana hapa kupeana taarifa mbalimbali inayohusiana na elimu kama ilivyoahidiwa katika Qur'ani, katika Suratul Ikraa kwamba watoto wasomeshwe elimu. Katika elimu ile haikubainishwa ni elimu aina gani. Kwa hiyo tujitahidi wazazi kwa kuzingatia kipengele cha Ikra bismi rabbika, kwamba watoto wetu tuwasomeshe kadri iwezekanavyo ili waweze kujikwamua na matatizo mbalimbali ya kidini, ya kidunia na akhera. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warehemu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, viongozi wetu, vijana wetu, mashujaa wetu na hali kadhalika tuliopo hapa duniani, utuondolee adhabu za dunia, za akhera pamoja na za kaburini. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie tuongoze kikao hiki katika hali iliyo salama na uturejeshe nyumbani, kwani kuna baadhi ya watu wanatumia vyombo vya moto. Basi vyombo hivyo viwe baridi katika hali iliyo salama, tuweze kufika salama mpaka mwisho wa mkutano wetu. Amin, amin.
Haya, baada ya kupata dua hiyo upande mmoja, tunaingia dua nyingine.
Tuombe. Mungu uliye juu sana kupita mbingu zote, tunazo asante na shukrani mbele ya uso wako wakati huu ambapo tumekutana wazazi, walimu na wanafunzi siku ya leo, siku ya mwisho ya kufunga shule, muhula wa mwisho. Baba, nakushukuru kwa sababu upo pamoja nasi. Tunaomba sasa utuongoze katika kikao hiki. Wema wako Mungu katufunike mahali hapa, kila anayesimama mahali hapa Bwana uwe pamoja naye, mwongoze katika njia iliyonyooka kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunayaacha yote mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen.
Haya, baada ya kupata dua, na hapa nitapenda kumkaribisha mtaaluma ndio tuende kwenye taratibu hizo.
Ndugu wazazi, tuna kawaida ya kuwamotisha watoto kila unapofika mwisho wa muhula mmoja. Naamini na nyinyi mnakubaliana na hili. Kwa hiyo nitakao wasoma hapa kuanzia darasa la awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne hawahusiki kwa sababu wao walifanya mtihani wa taifa. Tunasubiri matokeo yao. Nianze na darasa la awali. Tuna kawaida ya kutuza watoto watatu wa kwanza. Kwa hiyo walio na sifa ya kupata zawadi hapa ni wanaotokea kwenye nafasi tatu za kwanza, lakini kwenye darasa la awali kuna watoto watano wote wamepata nafasi ya kwanza.
Unaomba tuwapigie makofi basi.
Makofi kwa darasa la kwanza.
Darasa la awali.
La awali, la awali, la awali. Chekechea.
Sasa sijui watu wenyewe wapo hapa. Wa kwanza ni Rukaya Mshamu na Mbwawa.
Haya, yule wa kwanza umemsikia jina. Rukaya.
Rukaya Mshamu na Mbwawa.
Awali. Awali.
Awali.
Awali Rukaya.
Kama watoto hawapo basi mwalimu wao naomba aje wachukue zawadi. Anayepata ni Zena Ramadhani Omari,
Zena Ramadhani Omari,
Abdulkadar Hamisi,
Abdulkadir Hamisi, Abdulkadari,
Mwalimu picha huko.
Mwema Boazi Malangira
Wema Boaz Marangira,
na Dorosta Lakius.
Dorosta.
Dorosta Lakius, wote watano wamefungana.
Awali.
Kama mzazi yupo basi, kama mzazi yupo naye aje hapa ili kumpokea
Ndio maana kaitwa mume.
Mzazi wa mtoto huyo awali aje.
mwalimu kazi. Kama wazazi wote hawapo basi mwalimu wao atahusika na zawadi.
Hapana, kuna mzazi naona anakuja, ndio huyu hapa. Makofi kwa mzazi jamani. Mwanae anaitwa nani?
Mzazi wa Zena Ramadhani Omari.
Haya nyie, nimesema kaeni chini. Na wazazi gani? Mtasukumana hapa, mtaleta shida sasa.
Darasa la kwanza,
Awe kelele msikii sasa.
darasa la kwanza,
Wewe nitakuchapa. Na nyie njooni hapa mnipiga.
darasa la kwanza nako tuna watoto ambao wameonyesha kweli kazi inapigika kule. Kuna watoto sita wamepata alama zinazolingana wote nafasi ya kwanza.
Ndio.
Na wenyewe kama mtoto hayupo, kama mzazi hayupo, basi tunaomba walimu wahusike.
Nisikie mara moja.
Darasa la kwanza mwalimu mmoja kuwachukulia zawadi.
Nisikie mara moja mtu mambo bwana.
Wa kwanza Agnes Charles Kazinduki.
Kazinduki sijui Kazinduki gani hatujui.
Anayefuata ni Juliet Nestori Stefano.
Juliet Nestor Stefano.
Juliet Nestori Stefano.
Juliet Nestor Stefano.
Anayefuata ni Maureen Malima Mafuru.
Maureen Malima Mafuru.
Anayefuata ni Nasoro Mkuti Mohamedi.
Nasoro Mkuti Mohamedi.
Anayefuata ni Rehema Masudi Isa.
Rehema Masudi Isa.
Mwingine ni Sheha Hamedi Saif.
Sheha Hamedi Saif. Darasa la kwanza John haraka.
Darasa la kwanza hawa.
Wewe nani? Wewe mama. Nenda kule katika nenda mkono na tana mkuu pale. Sasa jamani hata na picha inapita hapa. Sasa wazazi, mtoto anafanya vizuri, wazazi hamuonekani. Inakuwaje?
Jamani, kuna watoto wanafanya vizuri, mama amelala nyumbani.
Au sisi tunatoa zawadi. Mama Omari naitwa huku.
Tena ikiwezekana akiitwa mtoto afuatane na mzazi wake ni support.
Jamani, haya darasa la pili na kwenyewe kuna kesi ya hii namna hiyo.
Hongera.
Darasa la pili kwenye nafasi ya kwanza wamefungana watoto wanne. Wa kwanza ni Hawa Isa Ibrahimu,
Hawa Isa Ibrahim. Mzazi wake anakuja.
Bushra Siraji Adamu,
Bushra.
Bushra Siraji Adamu,
Bushra, Bushra. Subiri hapo wewe. Wewe nani? Bushra. Safi, subiri hapo. Mama yupo. Umekuja peke yako. Haina shida. Wewe mzazi wa nani? Hawa. Haya.
Firdausi Abdul Shakur Ngande, Firdausi Abdul Shakur Ngande,
Firdausi. Firdausi.
Zena Ali Rogoshola,
Zena Ali Wegoshola. Matamu
Zena Ali Rogoshola.
Wegoshola huyo.
Jamani, Zena yuko wapi?
Zena Ali. Zena Ali Wegoshola.
Yaani Rwegoshora kwa tafsiri yake msongeze. Mama Rwegoshora karibu.
Haya, darasa la tatu
Naelekea mama mwenyewe ukupenda. Sisi mkazi.
wamefungana watoto watatu kwenye nafasi ya kwanza.
Watoto watatu kwa darasa la kwanza, darasa la tatu.
Furaha Joni Kutaka. Anayefuata ni Irene Celestine Bundala. Irene Celestine Bundala.
Irene Celestine Bundala.
Anayefuata ni Janet Joshua Mabewa.
Naona mwingine Karuna mtoto wake hayupo kaamua kuondoka. Mzazi unaondoka wapi tena?
Jamani, Irene Celestine Bundala yuko wapi? Watatu.
Irene.
Haya, darasa la tano.
Darasa la tano.
Darasa la tano kesi yao ni tofauti kidogo. Tumepata wa kwanza, tumepata wa pili. Nafasi ya tatu wamefungana watu wawili. Kwa hiyo kwa darasa la tano hawa naomba jamani tuwape makofi. Mtu anayekuwa wa kwanza kwenye watoto zaidi ya 400 sio mtu wa mchezo mchezo. Huyu wa kwanza ni Hawa Juma Pande.
Hawa Juma Pande.
Hawa Juma Pande. Yaani anakuwa wa kwanza alafu anakuwa mtoro tena.
Hawa Juma Pande. Yes.
Wa pili ni Valen G Maganga.
Wale ni G Maganga. Wewe waliona umekuja na mama yako yuko wapi?
Valen Maganga.
Wewe.
Wa pili huyu.
Mama yako yuko wapi?
Valen yuko wapi jamani?
Wale ni Maganga. Wale ni Maganga la tano. Anaonyesha sasa huyu
Haya, nafasi ya tatu wamefungana watu wawili. Wa kwanza ni Obeti Nelson Obeti.
Obeti Nelson Obeti.
Obeti Nelson Obeti nafasi ya tatu
Obeti safi sana.
pamoja na Veronica Musa.
Veronica Musa.
Veronica Musa hajaonekana hapa. Veronica Musa.
Makofi kwake Veronica.
Haya, sasa tunakwenda kwa wakubwa wa shule.
Wakubwa wa shule.
Darasa la sita ambao tumeanza kuwaita darasa la saba.
La sita baada ya saba.
Hawa kesi yao imekuwa nini? Maana umri huu sasa ndio tunaanza kujipambanua. Kama ipo ipo, kama hamna Ndio maana tumeanza kujua kwamba hapa kesi yao ni tofauti na kule, hakuna kufungana fungana huko.
Hamuna.
Darasa la sita ambao wanakaribia 400. Wa kwanza ni Jonathan Mwita Lusiaga.
Jonathan Mwita Lusiaga. Hii mwiti ya Musoma nafikiri Mwita.
Jonathan Mwita Lusiaga.
Hii Mwita ya Musoma hii.
Wa pili ni Raymond Bahati Chaula.
Raymond Bahati Chaula, safi kabisa.
Raymond Bahati Chaula.
Raymond.
Raymond yuko wapi?
Safi.
Watatu ni Joyce Hatibu Balandota.
Joyce Hatibu Balandota.
Jamani, wanawake wanatisha shule.
Walianza hapo ni wanaume usahau.
Wasichana. Wasichana.
Joyce Hatibu Balandota, mbona simuoni?
Joyce. Safi. Kila mtu anaona maskini.
Haya ndio matokeo, ndio sura nzima ya matokeo ya mtihani ulivyokuwa. Nawashukuru sana.
Asanteni. Haya, Mikwambe oye! Kwa maana kwamba yule ambaye hajapata zawadi safari ijayo ajitahidi apate zawadi. Labda nirudisha hadhara hii kwa mkuu.
Mikwambe oye! Tunashukuru ofisi ya taaluma kwa matokeo ambayo mmeyatoa. Mikwambe oye!
Sasa kwa sababu kuna zawadi zingine, naomba tuunganishe na swala la zawadi kwa upande wa walimu. Kamati ya shule
Walimu hao.
wameona waandae zawadi
Walimu wengine wasiondoke, naona kama wanaondoka.
kwa ajili ya baadhi ya walimu. Ukweli ni kwamba walimu wote tuko vizuri na tustahili wote tupewe zawadi, lakini uwezo wa kamati wamejaribu kuangalia mwalimu mmoja mmoja kwa kila darasa. Kwa hiyo mwalimu ambaye atapokea zawadi aelewe ya kwamba zawadi ile sio ya kwake peke yake, ni ya darasa zima, ila yeye amekuwa ni mwakilishi tu, na hata kama atakwenda kuitumia peke yake ataitumia kwa niaba ya sisi wote.
Tunagawana.
Mikwambe oye!
Oye! Ila mimi sitamuelewa.
Basi naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kugawa zawadi hizi kwa walimu ambao hatusemi wao ni bora kuliko wengine, hapana, ni jambo la kuburudishana burudishana. Sawa wazazi? Na hao walimu pia, hata wewe hapo ulipokaa mzazi, ukijisikia vizuri kuja kutoa zawadi, ruksa hata kwa mwanao na kwa walimu. Sasa naomba niwataje hao walimu, wakati nawataja watakuwa wanajongea hapa kwenye meza hii ili mwenyekiti aweze kuwakabidhi hizi zawadi.
Zawadi hizi.
Mwalimu wa awali ambaye anakwenda kupokea zawadi kwa niaba ya wengine ni Mwalimu Fadhila Omari.
Omari oye! Naona alikuwa ameshajijua, ninaona amekuja mapema mapema.
Haya, makofi jamani, wakati mwalimu anakuja huyo.
Ah, makofi kwake.
Ehe.
Bwana mwalimu, kamata mkono, yani hata kama haumo wewe unampa tu mkono. Hauna jishiki sasa utafanyaje?
Asante sana.
Yaani kaa mkao mzuri.
Mwalimu Fadhila Omari ndio mwalimu anayepokea zawadi ya darasa la awali. Mwalimu anayewakilisha darasa la kwanza anayepokea zawadi ni Mwalimu Rafikieli Peter.
Rafikieli Peter, pita mbele. Rafikieli.
Mwalimu Rafikieli.
Na ukichelewa nachukua mimi.
Ah, yule pale.
Ah, upo vipi? Ah, wewe wa kuchelewa kwenye darasa. Nadhani mtu achelewe.
Jamani, hebu watoto mpigie makofi mwalimu wenu.
Makofi, makofi kwa Rafikieli. Huyo ndio Rafikieli.
Wazazi, kama walikuwa mjui Mwalimu Rafikieli ndio huyu.
Ndio huyo hapo.
Mwalimu anayepokea zawadi kutoka darasa la pili ni Mwalimu Kidawa Nasoro.
Kidawa Nasoro, oye! Mwalimu Nasoro.
Mwalimu Rafikieli, kuna zawadi inakufuata nyuma huko. Safi sana mzazi, umeonyesha njia.
Kidawa Nasoro.
Asante sana. Makofi jamani kwa ajili ya mzazi huyo.
Haya, anayekuja Mwalimu Kidawa Nasoro.
Unajua wazazi wengine wanafikiri kwamba hii kazi kwamba ni rahisi kwa sababu tumeajiriwa na serikali. Ni kweli tumeajiriwa na serikali, lakini kazi sio rahisi. Kukaa na mtoto kuanzia asubuhi mpaka saa 9, saa 10, kijasho kinakutoka. Na wengine hapa nafahamu leo tunafunga shule, mnawaza hawa jamaa tunakwenda kukaa nao kivipi, jinsi walivyo na mambo yao. Nilikuwa naangalia picha moja, mtoto mmoja ameingiza kichwa kwenye kabati, alafu kichwa kikabanwa huko huko kwenye kabati na hawezi kutoka. Kwa hiyo hawa jamaa jamani, tumepewa na Mwenyezi Mungu, lakini lazima tuwe makini katika kuwalea. Mikwambe oye! Kwa hiyo hata watakaporudi mikononi mwenu siku ya leo, naomba mturudishie wakiwa salama. Sawa wazazi? Michezo yao mnaijua, mambo yao mnayajua, wanajaribu kila jambo. Kila jambo analoliona yeye analitaka, na kila jambo analoliona yeye anajaribu. Na akikasirika anafanya maamuzi hata yasiyostahili. Darasa la tatu. Darasa la tatu, mwalimu anayepokea zawadi ni Mwalimu Topista Aniseti.
Aniseti Topista. Ndio huyo huyo.
Iko huku, yuko kwa mwenyekiti ndio anayetoa zawadi.
Unapigwa picha, haina shida, utapigwa.
Darasa la nne ni mwalimu anayepokea zawadi kwa niaba ya wengine ni mwalimu Bruno Peter.
Bruno Peter, Bruno Petero.
Naomba aje. Mwalimu Bruno hata mwakilishi anaweza kumchukulia tuokoe muda kama iko mbali. Anakuja mwenyewe.
Bruno ukichelewa anachukuliwa mwingine.
Wakati huo tuendelee na darasa la tano. Wakati mwalimu Bruno anasogea, naomba na mwalimu wa darasa la tano anayechukua zawadi kwa niaba ya walimu wengine ni mwalimu Meekness Nyange.
Nyange unapata zawadi.
Huyu ndio mwalimu Bruno wa darasa la nne. Anayefuata ni mwalimu Nyange, anaitwa Meekness Nyange, darasa la tano.
Nyange la tano, Mrs. Nyange.
Mwalimu anayechukua zawadi kwa niaba ya darasa la sita ni mwalimu Catherine Mwena.
Catherine Muina. Naona amesema oyo, sasa sijajua huyu ni nini.
Ni furaha hizo.
Ah, oyo.
Asante. Mwalimu anayechukua zawadi kwa niaba ya darasa la saba wote ni mwalimu Ramadhani Tego.
Kwa niaba huyo. Ramadhani tena makofi kwake. Hapo haiwezekani, mama akachukua, baba akachukua.
Endelea kuandikisha.
Hongera bwana Tego. Hongera sana.
Mikwambe.
Oye!
Mpaka hapo tumemaliza zawadi kwa upande wa wanafunzi na zawadi kwa upande wa walimu. Kinachofuata sasa.